Kwa siku ya leo tuna kitu kipya ambacho hamjakizoea kwa upande wetu sisi kama Utaipenda TV, lakini leo tumeamua kuwaletea kitu kipya.
Purchase your tracks today.
Tumeamua kuwaletea mtindo mwingine wa kujibu maswali, wa kuulizana maswali. Kwa leo tudondoke na kitu ambacho kinaitwa dondoka na makaratasi kwa siku ya leo. So nifafanue kidogo, ni kwamba dondoka na makaratasi inakuja kama hivi. Unaona? Mimi sitokuuliza swali, ila utayakuta maswali yako tayari kwenye makaratasi, alafu utakuwa unajibu kufatana na uelewa wako wewe kama wewe.
Purchase your tracks today.
So muda kama huu ni sio mwongeaji sana, nimeamua kudondoka na Suzana, nimeamua kudondoka na Suzy. Eba, tuendelee kumsikiliza, tuendelee kusikia kitu gani ambacho amekielewa kwenye maswali yetu. Na pia niseme tu asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutufollow, kutufuatilia, kusubscribe channel yetu, kulike, kushare.
Purchase your tracks today.
Asante, big up sana kwa wao. Na pia kwa wale ambao bado hawajatufuatilia, basi mjaribu hata kutufuatilia fuatilia, mjaribu kusubscribe, msio wachoyo wa like, msio wachoyo wa comment. Unaona?
Purchase your tracks today.
So na pia mshare, mtusaidie kushare zetu links, msaidie kushare mambo kama hayo. Na pia mkitufollow kwenye akaunti zetu za Instagram mtakuwa mmetisha zaidi. So nimalize kwa kusema kwamba nitajuaje kilicho moyoni mwako? Nitajuaje kilicho moyoni mwako? Nitajuaje mashauri yako kwa watu?
Purchase your tracks today.
Nitajuaje ulilenga nini kwangu? Bani.
Hey, mambo vipi? Niko hapa na Utaipenda TV kwa kipindi cha Anguka na Makaratasi. Hapa swali la kwanza linauliza watazamaji watamani kujua unaitwa nani?
Your tracks today.
Mimi kwa jina naitwa Suzana, unaweza kaniita Suzy kiufupi. Swali la pili nasema unafanya kazi gani? Mi sifanyi kazi, mi ni mwanafunzi wa high school. Swali la tatu
Purchase your tracks today.
nasema uko tayari kujibu maswali yetu? Yeah, mi niko tayari kujibu maswali yote as I can. Hiyo swali nauliza kosa gani ukikosewa huwezi kusamehe? Mi kwa upande wangu kosa zote ni za kusameheka tu, haijalishi ni kosa gani mtu amefanya, unatakiwa tumsamehe, kwa maana Yesu mwenyewe aliwasamehe waliompiga, kumuumiza, aliwasamehe wote.
Purchase your tracks today.
So hakuna eti kwa sababu alifanya hiki siwezi kumsamehe. Ya kosa yote tu mtu kwangu akifanya naweza nikamsamehe kiufupi.
Your tracks today.
So sema neno mnafiki unaitafsiri aje kwa uelewa wako? Mi kwa uelewa wangu neno mnafiki inamaanisha mtu ambaye sio mwaminifu, mtu ambaye huwa anatoa maneno hapa kupeleka kwa watu wengine, afu anajifanya kama ni rafiki wako wa karibu sana.
Purchase your tracks today.
Yaani useme tu mtu fake, mtu msaliti ndio inamaanisha kwangu mtu mnafiki. Swali la tano nauliza siku ya mwisho kupiga mswaki ilikuwa lini? Naweza nikasema leo.
Purchase your tracks today.
Nimepiga mswaki leo. Swali la sita linasema kati ya maji, pumzi na chakula, ukipewa nafasi ya kuchagua moja kati ya hivyo utachagua kipi? Mimi hapo kusema maji, pumzi na chakula.
Purchase your tracks today.
Chakula chote na maji. Mtu hawezi kuishi bila maji. Kama hujanywa maji hata ule chakula kinaweza kikakukaba kwa sababu hauna maji. Tukisema pumzi, ukisema mtu huna pumzi hapo hauna mtu tena, ushakufa. Yaani kwa sababu mtu akiwa hana pumzi tena sio mtu. So tuende kwa chakula. Mtu kwa chakula pia hawezi survive bila chakula.
Purchase your tracks today.
Kuna watu wengine hawezi survive bila ugali, watu wengine hawezi survive bila kula kitu fulani. So vyote ni vitu muhimu tu ya kwenye maisha. Swali lingine inauliza ukiwa shuleni kitu gani huwaga kinakukwaza sana? Mimi huwa shuleni
Purchase your tracks today.
sipendagi fujo.
Na sipendaji kukaa sehemu ambayo kuna watu wengi wengi sana. Ya, ndio huwaga kitu ambacho kinani piss off sana. Swali lingine niauliza, hivi ni tabia gani ya wadada wa Kibembe
Purchase your tracks today.
huwaga inaniboa? Mie tabia ambayo huwaga inaniboa tuone. Mimi siwezi sema kuna tabia ambayo huwaga inaniboa kwa sababu mimi sija, yani sio mtu wa kutoka toka nje, mimi sina marafiki wengi, so sijui hata tabia moja ya Wabembe, ya dada Kibembe ambayo tunaweza sema inakuwa
Purchase your tracks today.
inaniboa. So yeah, kwaga mimi sina marafiki wengi wa kihivo, so sijui kwa hilo. Swali lingine nasema, ukikutana na waigizaji wa USA unaweza kuwashauri nini? Kwanza mimi cha kusema kwa waigizaji wa USA, mnajitahidi, lakini movie zenu mnatakiwa mzibadilishe.
Purchase your tracks today.
Sio kila movie mnaigiza kwa Kiswahili, kwa Kibembe, ya Kiingereza kidogo. Mnatakiwa mzipush movie zenu. Sio kuwe tu kwa lugha mbili, kwa sababu watu wote wanajua lugha hii, acha tuigize kwa lugha hii.
Your tracks today.
Hamjui kama mkiigiza kwa lugha ya Kiingereza mnaweza mkaenda sehemu mkapanda level nyingine. So jaribu kuigiza kwa lugha zingine ambazo mnazijua tofauti na Kibembe na Kiswahili. Swali lingine nasema, kati ya Jenny Boy na Founder TZ nani bora kwako?
Purchase your tracks today.
Mimi waga sifuatilii muziki sana. Yeah, waga sifuatilii wasanii sana kama huyo Founder TZ na huyo Jenny Boy, waga siwafuatilii sana. Sema kidogo naweza sema Founder TZ anaweza kidogo.
Purchase your tracks today.
Yeah, nakubali muziki wake. Pia watu wanafanya vizuri, hata Jenny Boy pia anamkubali, yuko sawa kwa muziki wake. Yeah, nakubali pia. Swali lingine, ukikutana na Gaspar unaweza kumshauri nini? Mi kukutana na Gaspar kwanza sijakutana naye, so yeah, ni swali nzuri umeuliza.
Purchase your tracks today.
Nikikutana naweza kumshauri nini? Mi sijui mambo mengi kuhusu muziki. Yeah, mi sijui mambo mengi kuhusu muziki kabisa. So sijui cha kumshauri hapa, naweza sema tu lazima tu aendelee na muziki wake kwa sababu muziki wake watu wengi wanawapenda, hususan hapa Marekani watu wengi wanapenda sana muziki wake, wana muziki wake ni bora, so aendelee na muziki wake kama ulivyo tu.
Purchase your tracks today.
Swali lingine inasema, tabia gani huipendi kwa Rechopia? Mi tabia ambayo huwa sipendi kwa Rechopia. Ya, najua ataona hii video. Anasema mimi ni mtoto siwezi mshauri, lakini hii tabia ya kwamba eti kuwafanya wanawake wengine kama yeye, sijui kuna yani wakuwe kama gisi kama yeye, kusema eti kwamba mwanamke hawezi mlilia mwanaume, ya mwanaume ndio anatakiwa mlilie mwanamke.
Purchase your tracks today.
So hiyo sipendi, yani hiyo tabia huwaga inaga inaniboa sana, hiyo tabia huwaga sipendi.
Your tracks today.
Sio tabia nzuri, sio kila mtu ambaye anataka kuwa na tabia kama yake. So hiyo sio tabia nzuri dada yangu. Utanisamehe kama niongea vibaya, lakini yani kama tu ushauri, kwa sababu swali nimeulizwa natakiwa niseme. Kitu gani huwaga hupendi kufanyiwa wakati una watch movie?
Purchase your tracks today.
Mie sio mpenzi wa movie sana. Yeah, mie movie hapana. Huwaga si watch movie kivile. Yaani mi movie naona kama inachukua tu muda sana. So siwezi sema eti kitu ambacho sipendagi kufanyiwa wakati na watch movie, so kwa sababu si watchigi movie sana kivile.
Purchase your tracks today.
Somo gani ukifundishwa hata zaidi ya mara tatu ukiwa shuleni hujawahi kuelewa? Tuone swali. Hii swali kama gumu, somo gani?
Your tracks today.
Nasema hisabati. Kwa kizungu anasema math. Mi math naga na pass, lakini kuna muda mwingine unaweza enda kwenye hiyo nani class Ukaingia darasani uelewi hata kitu, yani akili hamna, unafundishwa unaambiwa swali hata mara 7 uelewi.
Purchase your tracks today.
Yani hii somo gani ni gumu kidogo kwangu. Ni lugha gani hupendi kuongea? Mi kuwa mkweli na kuwa honest, najua lugha mbili. Najua English na Kiswahili, so yes, sijui lugha zingine tofauti na hizo hapo. Na kusema najua kidogo Kibembe, najifunza funza, so yes, siwezi sema eti kuna lugha ambayo siwezi kupenda kuongea.
Purchase your tracks today.
Napenda nijue lugha zote kama itawezekana kwangu. So nasema kazi ya mzazi wako na uwahi wako kipi bora? Inasema kati ya mzazi wako na uhai wako kipi bora?
Purchase your tracks today.
Kati ya mzazi wangu na uhai wangu kipi bora? Mi naona vyote ni bora. Ukiwa na mzazi atakufundisha vitu, atakuelekeza vitu vya kufanya ambavyo sio vya kufanya.
Purchase your tracks today.
Na kuwa na uhai pia, uhai ni sawa, lakini uhai unatokana na jinsi Mungu anapanga. Hauwezi ukakataa kwa sababu eti mimi nataka nikae kae tu, huwezi kukataa eti mimi sitakufa, sitakufa, utakufa kwa sababu ni mipango ya Mungu. So yote ni bora, uwe na uhai na wazazi uwe nao, yote ni bora. Hakuna kenye kinazidi mwenzake hapo.
Purchase your tracks today.
Nasema swali gani upendagi kuulizwa? Mimi swali ambayo sipendagi kuulizwa na mtu, kwa mfano nikuta nimekaa, nimetulia zangu, afu nafika ananiuliza kwa sababu gani napendaga kuwa peke yako? La, hiyo swali mimi sipendagi mtu aniulize kabisa. Unaniuliza nimekuta peke yangu, wewe niache tu.
Purchase your tracks today.
So nafika unaniuliza nini? Ni unataka nikujibie nini? Mimi napenda kuwa peke yangu, niache tu hivyo. Sasa niulize sasa ili iweje? Utajuaje kama mimi sipendi kukaa na watu? So yeah, msiniulize hiyo swali kabisa. Swali lingine nasema kati ya watu uliowahi kuwajua na kuwajua ni nani aliwahi kuwa mwema kwako?
Purchase your tracks today.
Mi kwa watu ulio kuwajua, mi sijui watu wengi wengi sana. Sema ukweli, watu ambao nawajua mi ni familia yangu tu. Waga sina watu wa nje nje ambao eti marafiki wengi, so si, yani hakuna mtu ambaye ashawahi kunitendea ubaya, sijawahi kuona na mtu live.
Purchase your tracks today.
Hapana, najua familia yangu tu. Labda eti kuwa na rafiki, naoga na rafiki wa mtandaoni. So hao rafiki wa mtandaoni wote ni fake. So sikuwagi najali eti wanitendee wema ama ubaya, ni sawa tu kwa sababu wote hakuna eti tutakutanaga sehemu fulani.
Your tracks today.
Yeah. Mie kwangu hakuna mtu ashawahi kunitendea ubaya. Najua tu familia yangu, vingine vyote mimi ne. Neno moja kwa watazamaji naulizwa hapa. Neno moja kwa watazamaji, nawapenda sana, nawatakia huu mwaka uishe vizuri kwenu. Ya, na pia muendelee kufuatilia Utaipenda TV.
Ukiona ukipita kwenye anga zetu, ukipita kwenye chaneli yetu, basi jaribu hata kudondosha comment, jaribu kudondosha hata like pale, na pia ukishare utakuwa umetisha zaidi.
Purchase your tracks today.
Na hivyo hivyo pia usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram Utaipenda TV, na uko nami Simon Damas Tiger Mtumbadi. Instagram napatikana kama Afro Talent. So tuendelee big up maniga, big up my brothers zangu ambao mnaendelea kutusupport, big up watu wangu wa maana ambao wanaendelea kushare link zetu, ambao wanaendelea kutufuatilia, watazamaji wote nawapenda sana na muendelee kufuatilia Utaipenda TV.
Purchase your tracks today.